Msikilize Dr. Riziki Mkalimalela, Mwafrika halisi, akichambua umuhimu wa nyota katika maisha ya mwanadamu. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Dr. Riziki Mkalimalela anasema lengo la kugawa makundi haya ya nyota ni kukusaidia kujua ni mtu mwenye nyota gani anakufaa katika biashara, mapenzi, urafiki, ibada na tiba. Kwa mfano, udongo unahitaji maji ili kuotesha mimea. Kwa hiyo mwenye nyota ya udongo na maji wakiungana katika jambo lolote lazima wafanikiwe. Moto unahitaji upepo ili ukolee. Kwa hiyo mwenye moto na upepo wakikutana lazima watoboe. Iwe kibiashara, mapenzi au urafiki hadi ndoa. Dr. Riziki Mkalimalela anasema ndoa nyingi zimekuwa ndoano kwa sababu ya kuchanganya nyota. Una nyota kundi la moto ikakutana na kundi la udongo, lazima moto uzime. Kama ni ndoa lazima ikose mwendo. Hata biashara lazima uzimane, kuna kitu naamini umepata. Basi tumalizie kwa kuangalia japo kwa ufupi maana ya nyota moja baada ya nyingine na mahusiano yake na nyota nyingine katika biashara, mapenzi, bahati, mikosi, laana, balaa na imani. Nyota ya kwanza ni ya punda. Dr. Riziki Mkalimalela anasema nyota hii iko kwenye kundi la moto. Punda maana yake ni ujasiri, ubinafsi, utukutu, ukali na uchangamfu. Watu wenye nyota hii hawamwamini mtu yeyote kwa sababu wao wanadhani wanajua kila kitu. Wanajiona wana akili sana kuliko watu wote. Mafanikio yao yako katika ubahiri. Wanahulka ya kufanya kila jambo kwa haraka na jambo likienda hovyo hawaoni tabu kuanza upya. Wanaamini katika heri hasara kuliko fedheha. Jamii huwaona kama vichaa. Kama ni kiongozi anaweza kufuta kazi watu wote na kuajiri watu wengine. Hawana subra katika kutenda. Vile vile wana nguvu ya kuhisi jambo litakalotokea na kweli likatokea. Huwa ni viongozi majasiri na linapokuja swala la maamuzi hawapotezagi muda. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Ni waoga sana katika kushindwa. Hawa ni wazuri wakifanya kazi za jeshi, uokoaji, michezo, upasuaji, ualimu, masuala ya fedha na biashara. Wakifanya kazi tofauti na hizi ni hatari. Huwa wanaharibu sana na pengine kutofanikiwa kabisa. Rangi zinazosisimua kimapenzi, mahaba na furaha ni rangi za kijani. Yani hawa wakiona hizo rangi ni fulu mzuka. Hawa zinaiva sana na watu wenye nyota za simba na mshale. Lakini haziivi na watu wenye nyota za kaa, mizani na mbuzi. Mwenye nyota ya punda akitaka kufanikiwa kikazi ashirikiane na mwenye nyota ya mbuzi. Akitaka kufanikiwa katika kupata pesa basi ashirikiane na mwenye nyota ya ng'ombe. Akitaka kufanikiwa katika ubunifu ashirikiane na mwenye nyota ya simba. Hatari ya nyota ya punda ni mapenzi. Hawa wakiingia kwenye mapenzi wanaingia mazima, hawatakagi ushauri. Nyota ya punda inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa ya uso na fuvu la kichwa. Ndiyo maana husumbuliwa sana na ugonjwa wa kichwa. Kuna wakati wanaumwa kichwa mpaka wanazimia. Watu wenye nyota hii wanatakiwa kula nanasi, pilipili, vitunguu na nyama ya mbuzi. Wanatakiwa kuvaa madini ya chuma. Madini ya almas kwao huwaletea bahati. Nyota ya pili ni ng'ombe. Dr. Riziki Mkalimalela anasema nyota hii asili yake ni udongo. Sifa kubwa ya watu wenye nyota hii ni wakimya lakini jeuri kweli, wapole lakini wasikivu. Hawana haraka lakini ni makini na waangalifu. Wabishi na wasiopenda kushindwa. Wapenda usawa lakini waoga wa mabadiliko. Wana misimamo mikali.
Tunawaita conservative. Wanapenda vitu vya thamani. Wao ndoa ni muhimu sana kuliko michepuko. Ndo wale mabinti ukiwatokea wanakuuliza utanioa au unataka kunichezea. Ni waaminifu sana, ndio maana wana wivu. Hawa kukupeleka kwa waganga ili usiwaache ni kitu cha kawaida. Kazi sahihi za wenye nyota hii ni muziki, kuuza migahawa, shughuli za ujenzi, kilimo, uhasibu na sanaa hasa uchoraji au uchongaji vinyago. Halafu wenye nyota hizi wanapenda watoto wao wafuate nyayo zao. Wakisikia mtoto wao kaolewa na kabila tofauti wanasala. Mtoto kabadilisha dini wanamzila. Mtoto kaacha ualimu na kupiga biashara na wakati wao ni walimu wanazimia. Wenye nyota hii akiajiriwa sehemu hata nyanyaso kiasi gani bado ataogopa kuondoka. Madini yao ni silver. Hivyo wanashauriwa kupiga chini ya silver, heleni za silver, bangili za silver na pete za silver. Usivae dhahabu utakaanga ndoa. Rangi zao za bahati ni kijani. Dr. Riziki Mkalimalela anasema kuanzia unapoishi mpaka unakofanyia kazi jitahidi rangi hiyo isikose hata kwa mbali. Siku yao ya bahati ni Jumatano na wakati Jumamosi ni siku mbaya sana kwao. Hivyo unapopanga mipango yako please zingatia hizo siku namna hiyo. Nyota ya tatu ni mapacha. Dr. Riziki Mkalimalela anasema asili ya nyota hii bwana ni upepo na siku yao ya bahati ni Jumatano na siku ya gundu ni Jumanne. Rangi zao za bahati ni light blue na njano mkoleo. Madini yao ni shaba. Sifa kubwa ya watu wenye nyota hii ni kukosa msimamo. Ni vigeugeu. Hawaaminiki sana. Lakini wenye uwezo mkubwa wa kufikiri kwa haraka na kufahamu mambo upesi. Halafu ni wasengenyaji balaa. Wanafaa sana katika propaganda. Wanaweza kushawishi watu kutenda jambo lolote bila utashi wao. Hawa ni watu hatari sana. Wenye nyota hizi zinaiva sana na watu wenye nyota za mizani na ndoo. Lakini haziivi na wenye nyota za mashuke, mishale na samaki. Ndio maana unaweza kukuta watu wamezaliwa tumbo moja lakini ni paka na panya. Mpaka wanarogana. Kaka ni tajiri, mdogo wake ni lofa haswa. Wenye nyota hii mahaba yanakolea wakikutana na wenye nyota ya mizani. Hii hutokea sana katika jamii yetu, unakuta binti amezimika kwa msela hata kama anamlisha matembele. Mapenzi nyota, sura hata mbuzi anayo. Tafuta nyota mwanangu, utafute wa kukupenda upendeke. Shida ya wenye nyota hii ni kukasirika haraka kama mtu asina hela. Halafu wenye nyota hii kwa kuchepuka sasa, mwa! Ndiyo maana huwa nawaambia kuchepuka hakuna jinsia. Ni mafundi kwenye mapenzi, hawachoshi. Ukiingia kwenye anga zao huchomoki. Hawa kazi zao ni utangazaji, uandishi wa vitabu, ualimu na ushauri na saa. Nyota ya nne ni kaa. Dr. Riziki Mkalimalela anasema asili yake ni maji. Siku yao ya bahati ni Jumatatu na siku ya gundu kwao ni Jumanne. Rangi zao ni nyeupe. Wanapenda sana marafiki na ndugu zao. Ndo hawa hata akipata kazi ya ualimu anahamishia ukoo mzima kwake. Akitendwa, ataitangazia dunia nzima kwamba wanaume wote ni mashetani. Shida kubwa ya hawa watu ni kusikitika na manunguniko, utasikia yani kanifanyia hii. Halafu zinaiva sana na wenye nyota ya nge na samaki lakini haziivi na nyota ya punda, mizani na mbuzi. Wakishirikiana na nyota ya simba wanapiga pesa balaa. Kazi zinazoweza kuwatoa ni utabibu, ubaharia, benki, umeneja na uandishi. Madini yao ni fedha. Nyota ya tano ni simba. Dr. Riziki Mkalimalela anasema asili yao ni moto, siku yao nzuri ni Jumapili. Rangi yao ya bahati ni njano. Madini yao ni dhahabu. Ni wabunifu, wakarimu, wenye moyo safi, tabasamu na wanapenda kucheka muda wote. Lakini wana kiburi, wakaidi, wavivu na wakorofi.
Wanapenda vitu vya gharama lakini utunzaji sifuri. Wanapenda kuabudiwa kama wafalme. Wana moyo wa kutoa na kusaidia pia. Ni watu wenye mvuto sana. Wamebarikiwa kwa matumizi mabaya ya pesa, yaani wakizikamata zinayeyuka kama moto wa mabua. Wana ubaguzi wa kisirisiri. Ni viongozi by nature. Mara nyingi huwa na marafiki wengi kutokana na kuwa na ukarimu na uchangamfu wao. Wakiona rangi nyeusi huwa zinawadatisha kimahaba. Hawa zinaiva sana na wenye nyota za punda na mshale. Hazivi na ng'ombe, nge na ndoo. Wakishirikiana na mashuke wanapiga sana pesa. Mara nyingi huwa hawadumu kwenye mapenzi kutokana na ukali wao na huwa ni watu wenye ghadhabu za mara kwa mara. Wanapenda kuzila. Hawa wanafaa sana kusimamia kampuni zao binafsi. Au kusimamia mashirika au biashara kubwa na uongozi wa michezo. Vile vile wanatakiwa wafanye kazi za uigizaji au uendeshaji sinema au kazi zozote zinazohusika na masuala ya vijana. Nyota ya sita ni mashuke. Dr. Riziki Mkalimalela anasema asili yao ni udongo. Siku yao nzuri ni Jumatano, siku yao ya balaa ni Jumanne mchana. Rangi zao za bahati ni njano na bluu. Ni wadadisi na wachunguzi wa mambo, hawana papara. Ni wabishi katika kuhakikisha jambo lao linafanikiwa. Ni wafanyakazi wenye umakini na uangalifu katika kazi zao. Katika kila jambo wao huangalia baya ili wakosoe. Ni wakosoaji wa kila kitu. Halafu wanamaindi sana mambo madogo madogo na wanapenda kushutumu wenzao mambo yanapokwenda vibaya. Lakini wanapenda sana kusoma. Hawa zinaiva sana na watu wenye nyota za ng'ombe na mbuzi. Na haziivi na wenye nyota za mapacha, mshale na samaki. Akishirikiana na nyota ya mizani anapiga pesa kishenzi na katika mapenzi na ndoa. Basi anashauriwa atafute mwenye nyota ya samaki. Ni wenye aibu sana katika mapenzi. Wakiingia kwenye mapenzi ugomvi hauishi kwa sababu ya tabia zao za kichunguzi. Hawa ndo wale wakilala usiku wanaiba simu na kuchunguza kilichomo. Ni wenye bidii ya kazi na tabia ya kufanya kazi bila ya kuchoka. Kazi zao ni zile zinazohusiana na uchapishaji, utangazaji, afya, udaktari, unesi, uongozi, elimu na kufundisha, biashara yoyote au kazi za usekretari. Nyota ya saba ni mizani. Dr. Riziki Mkalimalela anasema siku yako ya bahati ni Ijumaa. Asili yao ni upepo. Siku mbaya ni Jumatano mchana na Jumapili usiku na siku yao nzuri ni Ijumaa. Rangi yao ni kijani mpauko. Wanatumia akili nyingi kuliko nguvu. Wana kipaji cha kujua siri za watu bila kuambiwa na kumjua mtu vizuri kabla ya yeye kujielezea. Wanapenda amani na upatanishi. Ni watu wasikivu na watiifu. Ni wenye maumbo ya kupendeza hasa wanawake. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri na wanajua kupenda na wenye mahaba mengi. Ni watu wastaarabu, wenye adabu, heshima na ni wakarimu kwa kila mtu na wanajipenda sana, hawatakagi shida. Kwao kuishi vizuri ni kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi, ndo maana wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao. Na wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Anaweza kujinunulia nguo halafu atawaambia shosti zake kwamba kanunuliwa na habi. Kwa sababu hizo wengi sana wanapumbazwa na mapenzi na ndoa zao zinakuwa na matatizo kwa sababu ya kuoa mapema bila kuangalia. Kwao ni bora kuishi katika ndoa yenye matatizo kuliko kuishi peke yao. Ajabu sana. Wanajua sana kumpendeza mwanamke kwa maneno matamu yenye mpangilio. Na zawadi za thamani, na wawapo kitandani wanatumia muda mrefu kuwachezea wapenzi wao. Hawana papara yahe. Ni kama paka kabla kumla panya. Humchezea kweli. Nyota inayomfaa zaidi kindoa ni nyota ya punda. Anaelewana sana na nyota za mapacha na mshale. Hazivi na nyota za ng'ombe, mashuke na mbuzi. Akishirikiana na wenye nyota za mishale atapiga pesa balaa.
Wenye nyota hii mara nyingi huonekana kuwa watu wa muhimu sana katika familia au vikao vya ukoo. Huwa hawasauliki kwa sababu tu ya kuyatanua mawazo ya watu walioyatoa. Lakini pia mara nyingine huonekana ni watu wanaoleta vurugu na ujuaji kwenye mijadala. Kwa sababu ya mitizamo tofauti na wengine. Kuna muda huonekana wapumbavu kwa tabia yao ya kung'ang'ania kitu kwa jinsi wanavyoelewa wao na kutaka kila mtu aelewe hivyo. Mara nyingi wanatoa mitazamo yao pale tu wanapochokozwa au wanapoguswa kihisia. Wana mvuto wa kupendwa. Kazi zao ni uhusiano wa jamii, ushauri wa ndoa, biashara ya sanaa, ushauri wa mambo ya urembo, wanasheria, biashara za kuziba pancha na kujaza upepo au kupamba maharusi. Kazini ni washiriki wazuri na wenye upendo kwa wafanyakazi wenzao. Hawa ni rahisi sana kukusaliti katika mapenzi. Nyota ya nane ni nge. Dr. Riziki Mkali Malela anasema siku yao ya bahati ni Jumanne. Asili yao ni maji. Rangi zao ni nyekundu mpauko na maroon. Madini yao ni silver. Ni watu imara sana. Hawa wakioana na wenye nyota zenye asili ya udongo, penzi lao litadumu na watafika mbali. Madini yao ni chuma. Ni watiifu, imara, jasiri na hulifuatilia jambo kwa undani wake kwa lengo la kulibadilisha. Wana wivu, kisasi, kutosamehe, wabishi, ving'ang'anizi na watu wasioridhika. Wanaelewana na samaki. Hazivi na nyota za ng'ombe, simba na ndoo. Akitaka kupiga pesa ashirikiane na nyota ya mshale na kwenye ndoa basi atafute mwenye nyota ya ng'ombe. Ni majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengine yamewashinda. Wana tabia ya kutilia mkazo mambo yao. Tena kwa ukali na ikibidi kutumia ukatili ili jambo litimie wao wako tayari. Ni wenye akili nyingi, waelevu na wepesi sana kuelewa mambo. Mambo yanapowawia magumu ni rahisi sana kujiua. Kwao tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao. Inashauriwa wale wenye moyo mdogo wasiingie kwenye mapenzi na watu hawa watajuta. Wanapofanya tendo la ndoa hasira zao huisha mara moja. Ni watu wasiri sana katika masuala ya mapenzi na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapata wapenzi wengi kukidhi matakwa au kiu yao kubwa ya ngono. Anaweza kuwapanga mtaa mzima, ofisi nzima, hata darasa zima na siri isivuje. Kazi zao ni madawa au tiba, upelelezi, utafiti, fundi bomba, elimu ya kale, na kazi za ushauri wa mambo ya mapenzi na ngono. Nyota ya tisa ni mshale. Dr. Riziki Mkali Malela anasema asili yao ni moto. Siku yao ya bahati ni Alhamis. Siku yao mbaya ni Jumatano mchana na Jumapili usiku. Rangi yao ni hudhurungi. Madini yao ni bati, ni wakweli. Wanaona mbali. Wakarimu na wamejaliwa uwezo kusikiliza mawazo ya wenzao hata kama hakubaliani nayo. Ni wanafalsafa wazuri. Siku zote hutegemea mambo kuwa mazuri. Anapatana na wenye nyota za punda na simba. Haziivi na nyota za mapacha, mashuke na samaki. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mbuzi. Kwenye ndoa inabidi afunge na mwenye ndoa ya mapacha. Ni wa kweli na ukitaka kuelewana nao na wewe uwe mkweli. Hawa hawaoni tabu kusema lolote bila kujali athari zake. Mradi jambo hilo liwe la ukweli. Wanapenda wakati wote kuwa na wapenzi wapya kwa sababu wanaamini mapenzi ya kudumu yanawanyima uhuru. Ni watu wanaopenda kufanya ngono kwa muda mrefu na hisia zao ziko mbali. Ukiingia nao kwenye mechi ujiandae. Kazi zinazowafaa ni za usafirishaji, sheria, uandishi, ualimu, dini, michezo na jeshi. Nyota ya 10 ni mbuzi. Dr. Riziki Mkali Malela anasema asili yao ni udongo. Siku yao ya bahati ni Jumamosi. Rangi zao ni kijivu na nyeusi. Ni wavumilivu, watiifu, wastahimilivu na wenye uwezo wa kuona mbali. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza.
Anaelewana sana na ng'ombe na mashuke. Hazivi na nyota za punda, kaa na mizani. Akishirikiana na nyota ya ndoa anapiga pesa hatari. Kwenye ndoa waingie na nyota ya kaa. Mbuzi wana kipaji cha kuchambua mambo kidogo kidogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata ufumbuzi wa uhakika. Halafu ni wenye bidii katika kazi yoyote hata kama ni ya kipuuzi. Ni viumbe waaminifu sana. Watu wastahimilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yoyote. Lakini ni wenye tamaa kubwa ya kimaisha na kimaendeleo na wabinafsi na wenye uroho na uchu. Kazi zinazowafaa ni zile za kutumia akili. Uhandisi, usanifu majengo, surveyor, kazi za serikali, siasa na udaktari wa meno. Madini ya mbuzi ni risasi. Nyota ya 11 ni ndoo. Dr. Riziki Mkalimalela anasema siku yao nzuri ni Jumamosi mchana na siku yao mbaya ni Ijumaa mchana. Rangi yao ya bahati ni nyeusi. Madini yao ni uranium. Ni watu wasioyumbishwa, wachangamfu na wenye uwezo mkubwa wa kiakili. Kuwasiliana na kuelewa mambo ya muhimu na wanapenda mambo mapya. Hawa zinaiva sana na nyota za mapacha na mizani, haziivi na ng'ombe, simba na nge. Kwenye mishe za pesa apige na wenye nyota ya samaki. Huyu anatakiwa ashirikiane na nyota ya simba kwenye ndoa. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri ya kibinadamu, wanapenda kutoa msaada. Kwa upande mwingine ni watu ambao hawatabiriki hasa wanapokasirika. Wanaweza kuwa wakaidi na wenye kusimamia jambo hata kama ni baya. Kazi zinazowafaa ni za uhandisi wa umeme, kompyuta, utafiti wa science, utabiri, huduma za jamii na utafiti wa mambo ya kale. Nyota ya 12 ni samaki. Dr. Riziki Mkalimalela anasema asili yao ni maji. Siku yao ya bahati ni Alhamisi, siku mbaya ni Jumamosi na Jumanne. Rangi zao ni zambarau, bluu na kahawia isiyoiva. Rangi za udongo, chungwa zinawaletea mzuka wa mapenzi na furaha. Madini yao ni bati. Wana uwezo mkubwa wa kujitoa muhanga. Kuishi na kutenda kwa ajili ya manufaa ya wengine, uungwana, utu, ubinadamu na ubingwa maono. Huyu zinaiva sana na wenye nyota za kaa na nge. Haziivi na mapacha, mashuke na mshale. Ili kazi yake ifanikiwe basi apige kazi na nyota ya mshale. Akitaka kupiga pesa sana ashirikiane na nyota ya punda na ili kuwa na ndoa tamu afunge na mashuke. Samaki wana kipaji cha kufikiria jambo na kuliunda na likawa vile walivyotaka wao. Ni wabunifu na wenye ndoto za kufikiri mambo ya baadaye. Ikiwa wamekwama katika jambo lolote basi wataitafuta faraja au watajituliza kwa ulimwengu wao wa mawazo. Mara nyingi huwa waoga wa vitu vya kimapenzi kwa sababu ya kuogopa kuvurugika kwa mipango yao ya baadaye. Wanapovunjika moyo hukimbilia kwenye ulevi au kumeza vidonge. Huwa wanasumbuliwa sana na maradhi ya nyayo za miguu. Kazi zao ni sanaa kama vile kupiga picha na kazi za muziki au maigizo. Kuhudumia wagonjwa, kucheza show, uaskari wa majini, kazi za dini, ushauri na saha. Hapa nimekuonyesha tu masuala ya nyota. Ukiyataka kwa undani zaidi hebu mpigie Dr. Riziki Mkalimalela mwenyewe. Kwa namba zake anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.